Petu, hata ulimwengu haukumtambua Mungu, haukumwelewa Yesu ni nani, haukufahamu Yesu ni nani. Wakati alipokuja ili atukomboe, wanadamu hawakuelewa Yesu ni nani, hawakumtambua yeye ni nani. Wanadamu walizidi kumkataa Yesu, walizidi kukaa kufanya mioyo zao kuwa migumu na kumkataa Mungu. Lakini elewa, Yesu nia yake na lengo lake ilikuwa ili akuja atukomboe sisi ambaye tulikuwa tumepotea, sisi ambaye tulikuwa tuna nguvu, sisi ambaye tulikuwa tumetupwa. Ikawa Yesu amekuja atuokote, aturudishe mahali ambapo panastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati Yesu alipokuja, walio wake hawakumpokea Yesu, hawakumkubali, hawakumtii huyu Yesu, walizidi kumdhihaki hata siku ya leo. Wanadamu ukiwaambia habari kuhusu Yesu wanakuwa na misukosuko, wanajiuliza maswali, wapi Mungu? Maana umeangalia situation ambayo uko ndani yake, unasema huyu Mungu hayupo, sijaona kitu ambacho Mungu ametendea mpaka niweze kumkubali. Licha ya Mungu kutendea mambo makubwa, mambo mengi. Biblia mstari wa 12 na mstari wa 12 nasema kwamba 11, alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Yesu alikuja kwake, alikuja kwetu, lakini walio wake hawakumpokea Yesu. Yesu alipokuja alidhania kwamba, alitarajia watu wote watamfuata, alijua kwamba watu wote watamuishia, lakini alipokuja kwake watu walio wake hawakumpokea Yesu. Mwanadamu amekuwa na moyo mzito. Unapomwambia kuhusu Yesu anakuwa na roho nzito, roho nzito ya mawe iko ndani yake. Sasa apokee Yesu kama Bwana, lakini Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ndiye njia, kweli na tena uzima. Tunapomkubali Bwana, anakuwa sehemu yetu, anatuhesabia fungu letu, maana tumekubali kufanyika kuwa wake. Lazima mimi na wewe nifanyike kuwa mwana wa Yesu, kuwa mwana wa Mungu, nizaliwe upya mara ya pili, nifanyike kuwa mwana wa Mungu. Mstari wa 12 nasema kwamba, mstari wa 12 nasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika, aliwapa uwezo, bali sema kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake. Wale waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ndio watakayerithi ufalme wa Mungu, si watu wa Mungu. Watu wa Mungu wametenganishwa. Kuna wana wa Mungu wametengwa, waliompokea Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu, na hawa ndio wanaoliamini jina la Yesu. Yule mtu ambaye anaamini jina la Yesu amezaliwa kuitwa akaitwa mwana wa Mungu, yeye ndiye atakayetembea na Yesu. Huyu ndiye ambaye amekubalika kurithi ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama wewe umezalika na ukafanyika kuwa mwana wa Mungu. Lazima ukubali Yesu ufanyike kuwa mwana. Yule ambaye alikubali akazalika, akazaliwa na Yesu mara ya pili, akafanyika kuwa mwana, huyu ndiye atakayerithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu hutetea walio wake. Kama wewe si wa Yesu hautatetewa. Utatetewa na Mungu kwa sababu wewe ni wake, anakuhesabu kuwa wake. Je, wewe ni wa Yesu? Anakuhesabu kuwa wake. Wanaotetewa na Mungu ni wana walio wa Mungu. Mtoto wa Ibilisi hawezi kutetewa na Mungu kwa sababu hajafanyika kuwa mwana wa Mungu. Lazima azaliwe afanyike kuwa mwana wa Mungu ndio Mungu aweze kumtetea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza tembea, unaweza sema mimi nimeokoka, lakini ndani ya moyo wako Yesu hayumo ndani mwako. Elewa, usingojee kutetewa na Mungu. Mungu utetea walio wake. Ukitaka Mungu akutetee, lazima ukaweze kuzaliwa, ukupokee, upokee Yesu ndani ya moyo wako, ili Bwana aweze kukutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hutaka watetewe, lakini bado hawajazaliwa kuwa wana wa Mungu. Lazima uwe umekubaliana na Mungu. Mtoto ataenda kudai shamba kwa baba yake ama kwa wazazi wake ambaye wamemzaa, utaenda na ujasiri. Ukimwambia baba nahitaji shamba, atakupatia shamba kwa sababu wewe ni mwana wa familia hiyo, wewe ulizaliwa kule. Sasa unakuwa tayari, Bwana anakupatia, baba ama mzazi anakupatia shamba kwa sababu wewe ni wa familia hiyo. Lakini kama wewe si wa familia ile, hauwezi toka kule uweze uende Ukambani uambie mzazi wa Ukambani ya kwamba nataka shamba, hautapokea shamba kwa sababu wewe si wa hiyo sehemu. Lazima niwe nimeunganika na Yesu, ndio nikitaka kitu niende kwake aweze kunipatia. Kwa hivyo lazima kuna kitu nitakifanya, nikubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama moyo wako haujakubali Bwana, kama moyo wako umekuwa mzito, elewa hautapata kitu, maana Yesu hajazaliwa ndani mwako. Lazima uweze kupokea Bwana kama kiongozi, kama mlinzi wako, akupiganie. Wanaopiganiwa na Bwana ni wale walio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitarajie kupiganiwa na Bwana kama wewe si wake. Lazima uwe wake, ukubali Yesu ndani ya moyo wako, uzaliwe uwe mwana wa Mungu. Hapo ndipo Bwana atakusaidia. Hata kama utaanguka, Bwana ukurejesha, maana anatambua kwamba wewe ni wake. Kama wewe si wa Mungu, wewe huwezi saidiwa na Mungu. Lazima umkubali Yesu. For example, ukitoka hapa utaenda kwako, utachukua kifunguu yako na unafungua kwako, utaingia kwako. Hauwezi enda kwa jirani uende kufungua na uingie, maana hapo si kwako. Kulio kwako ndiko utakapoenda. Sasa kwa Mungu pia iko hivyo. Kama wewe hujakubali Yesu Kristo ndani ya moyo wako, usitarajie kufunguliwa na Mungu, maana lazima ukubali huyu Kristo. Inasema kwamba kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 20 ya kwamba tazama, nasimama mlangoni nabisha, yule atakayefungua mlango nitaingia kwake. Yule atakayefungua mlango, Yesu Kristo ataingia kwake, atakula na yeye, atakunywa na yeye, maana amekubali kufungua moyo wake. Yesu akaingia ndani, akakubali Yesu Kristo, akakubali atembee na Yesu. Sasa Yesu atamtumikia. Yesu atamtumikia kwa sababu ashakubali na akafungua moyo wake, Yesu akaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ndiye faida yetu. Tunapomkubali Bwana, Bwana yeye ndiye atakaye kututia nguvu, maana tumekubali. Maana Biblia inasema kwamba vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Elewa, nimekuambia Bwana kama vita ni vyake, lazima uwe umejiunganisha na Yesu, umemkubali. Ndio sasa Bwana achukue vita vyako akupiganie vita. Hautapiganiwa vita wakati wewe si wake. Lazima ukubali kwamba Yesu Kristo au ama wewe ukubali kwamba uwe wa Yesu, ndio Bwana aweze kupigania vita vyako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu peana maagizo kwa wale anayewapenda waweze kufuata. Mungu anaweza taka kukutendea jambo, kukufanyia jambo, si vile wewe unavyotaka, ni vile yeye anavyotaka kuweza kukufanyia jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza taka kazi, Mungu akwambia kwamba utaanzia kazi inakaa kama duni duni hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu wewe utaangalia kwamba useme hii hali mimi sitaenda, mimi sitakubaliana na huyu Yesu, maana Yesu vile anavyotaka si vile unavyotaka. Anakwambia utaanzia hapa, wewe utasema mimi hapa siwezi. Kumbe Bwana alikuwa anakutengenezea njia ya kwenda ile ng'ambo nyingine, lakini kwa sababu haukuwa na ufahamu ukaona na kwamba hii ni duni sitafanya, wewe ukarudi ukaanguka ukakataa baraka zako. Elewa, Bwana alikuja kwa ajili yako na mimi ili tupate uzima na ukombozi wa milele. Na mimi huwa nasema hivi, before niende mbinguni, nataka pia mimi Bwana anibariki. Maana kuna zile ahadi ambazo Bwana anasema nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa mjini, mashambani, na kapu la unga litakuwa limejaa. Ukiangalia watumishi wa Mungu walikuwa watu wamebarikiwa. Abrahamu alikuwa anasema kwamba alikuwa na mali nyingi. Hawakuenda juu mbinguni kama ni maskini, walikuwa ni watu wamebarikiwa. Sasa tunaomba Mungu pia atubarikishe, atuweke level nyingine, ndio tuweze kwenda pale ambapo ametuandalia makao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui wewe unafikiriaje? Maybe wewe unasema inafaa uende jinsi vile ulivyo, hata kama una chochote inafaa uende. Hapana, lazima Mungu afanye kitu uende na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nimempokea Yesu, nikakubali kutembea na Yesu. Sasa wakati nimempokea, inafaa nirithi zile mali za Bwana. Anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Sasa inafaa hata mimi na wewe tupokee fedha na dhahabu, maana hata mtu mwenye amekufa kama hana pesa, maziko yake hainaga utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtu mwenye amekufa, narudia, akifa hata maziko yake hayana utukufu. Watu haitakuwa na heshima, lakini yule mtu ambaye alikuwa na kitu akiondoka, maziko yake inakuwa na heshima. Inafaa Mungu tukubali Yesu, tutembee na Yesu, turithi mali zake ambazo tuko hapa duniani, tukaweze kuirithi zile baraka zake. Ni kwa yule mtu ambaye amempokea Yesu, ni kwa yule mtu ambaye amemwamini Kristo. Maana Biblia inasema kwamba waliyempokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Sasa mimi na wewe tumefanyika kuwa wana, inafaa Mungu pia tumuombe atuheshimishe hapa duniani, tupate heshima. Kama hauna chochote, watu wanakuhesabia vibaya, wanakuona kwamba wewe hufai lolote, lakini ukiwa na kitu watu wataona wewe ni uko na uko sawa. Sasa ni Mungu wakati umempokea, si ati umempokea Yesu na bado unakaa tu hali ambayo haina utukufu machoni pa Bwana. Ni Mungu aweze kusaidia, aweze kuingilia katika situation ambayo uko ndani, aweze kuipendua, majina yako ikaweze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walibadilishiwa majina katika Biblia. Ukiangalia Yakobo alibadilishiwa jina akaitwa Israeli, maana alipewa utukufu mwingine. Ukiangalia Paulo alikuwa anaitwa Sauli, alibadilishiwa jina akaitwa Paulo, akafanya mambo makubwa ambayo hakuwa anatenda pale mwanzo. Lazima Mungu abadilishe hali yako uweze kupata utukufu mwingine. Naamini ya kwamba mwanadamu anaweza tulia, anaweza kalia baraka zako siku zote, lakini Mungu hatakubali makusudi ya Mungu kutendeka. Lazima makusudi ya Mungu yaweze kutendeka, hata kama mwanadamu atakalia miaka mingi, lazima kile kile kitu ambacho Mungu alitaka kiwe chako lazima utakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. So long as unakaa miguuni pa Yesu, So long as ukakubali Yesu, ukakubali kufanyika kuwa mwana wa Mungu, lazima ipo siku, hata kama unaambia moyo wako, hata kama si leo, najua kwamba Bwana atatenda siku moja. Hainaweza kuwa ni leo ama ni kesho, na unamwambia Mungu, baraka zangu isikawie, nataka Bwana unifanyie kitu, hata maadui zangu waweze kuona Bwana upo, wageuke wamrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elewa, Mungu hakutaka hata mtu mmoja apotee. Hata yule unasemanga huyu ni adui yangu, hata huyo Mungu anataka aweze kubadilika awe mtu mzuri. Yule ambao unasemanga huyu mtu amenikalia, tamanio la Mungu anataka yule mtu aweze kubadilika awe mtu mzuri, azaliwe Mungu ama aweze kuitwa mwana wa Mungu, akubalike mbele za Mungu. Sasa wewe kila saa unaombea adui yako, elewa Mungu anataka pia huyo adui yako aweze kubadilika. Na ningependa kukwambia katika maisha haya tunayoishi, katika hali tuliyo ndani sasa, pasipo changamoto hautamjua Mungu, hautamfahamu kama Mungu yupo, hautaomba Mungu wakati una changamoto, utaona mambo ni tambarare tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati kuna changamoto unapitia kitu kidogo, unakumbuka kumbe inafaa nimuombe Mungu, imefika wakati wa kumwomba Mungu. Sasa hapo ndipo unazidi kufanya uhusiano wako na Mungu uwe karibu, kwa sababu changamoto ndiyo inayotuelekeza tufikie hatima yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitachanganya maneno leo. Ukiangalia mtumishi wa Mungu anaitwa Amos, ukiangalia Yusufu alipoota ndoto alipitia changamoto zake. Si ati ndoto yake ilitimia tu kwa urahisi, alipitia changamoto, lakini ilikuwa inampeleka kuwa waziri mkuu. Ilimfanya aweze kuwa mtu wa dhamani pale mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kumpata ama kumpokea Yesu leo na upate maisha yako haiendi sawa vile ulivyotarajia. Maana tunapookoka tunaambiwa kumpokea Yesu kuna faida tele, kuna mafanikio tele, lakini kumpokea Yesu pia kuna changamoto. Lazima ukubaliane na changamoto na kuzidi kusonga mbele, kumwamini ule Yesu Kristo ambaye anakuokoa. Tembea na yeye katika njia inayostahili, njia ya uaminio, Bwana atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu umekubali kumfuata Yesu, na wakati umekubali kumfuata Yesu, msalaba utaubeba. Hata kama utakuwa mzito utabeba. Na nikakwambia siku nyingine, mwanadamu hatachukua mtihani ambaye anapitia. Mungu ndiye huleta mtihani kwa mtu, na ule mtihani wewe uhakikishe mtihani umeupita. Maana wakati ulipompokea Yesu ukafanyika kuwa mwana, Mungu anakutambua kama wake, amekutambua kama mwana wake. Sasa mtu yote unayemuona duniani, changamoto anayepitia, Mungu anajua huyu anaweza faulu na aweze kuniokoa kuzidi kukaa sehemu yako, maana Mungu anakuaminia. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza kuwa kwamba amekuaminia kwa ndoa yako, anajua kwamba katika ndoa yao ya huyu jamaa ama kwa huyu dada atajitukuza kwa hiyo ndoa ambayo amekuweka ndani. Lakini mara mingi huwa tunaona kwamba Mungu atatuweka mahali penye panafaa, Mungu hajaniweka mahali penye panastahili. Lakini elewa, Mungu amekuweka mahali ambapo panapofaa. Ni wewe mwenyewe upige vita, maana ulimpokea Yesu. Ni wewe mwenyewe Mungu ajitukuze kwa ajili yako. Kuna watu Mungu aliwatukuza amejitukuza kwa ajili yao. Kuna watu walikuwa wavumilivu, Bwana alijitukuza akapata heshima. Hao watu walipokuwa wavumilivu wanaitwa wabarikiwa siku ya leo. Mtu akitoa ushuhuda leo, unaona kweli Bwana kuna kitu Mungu alifanya kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu, kwa ajili ya maisha ya huyu dada. Kwa hiyo usitoke kumtafuta Yesu, zidi kumwamini Yesu, Na katika maisha, wokovu ni wa kila mmoja, si wa watu wote. Kama ni ndoa, wokovu ni wa bibi na wokovu ni wa mzee, wokovu ni wa watoto. Hakuna kusema ati mzee ameokoka, sasa mimi sitaenda kanisani, mimi natumainia nguvu za mzee. Hakuna kitu kama hiyo. Wokovu ni wa kila mtu, mtu akiwa peke yake. Sasa wewe fanya bidii jinsi vile uwezavyo kumtafuta Yesu, jinsi vile utakavyoweza, maana Mungu anakuaminia wewe. Mungu anakujua kwamba wewe inafaa uwe wapi siku ya leo. Na nikakwambia mwanadamu anaweza fanya ukose kile kitu ambacho anataka Mungu, bila Mungu anataka uwe, lakini Mungu ama makusudi ya Mungu hayatazuilika. Kile kitu Mungu alipanga tokea mwanzo lazima atahakikisha amekamilisha. Ukisoma kitabu cha Wafilipi 2, Wafilipi 1 mstari wa 6 anasema ile kazi ambayo alianzisha Mungu ataimaliza. Yeye ndiye alianza kazi maishani mwako, alifanya ukaanza biashara, hiyo biashara atahakikisha biashara zako zimeimarisha. Alianza kazi katika huduma ndani mwako, atahakikisha hiyo huduma ameimarisha, imenawiri, imepanuka, watu wanakuona wewe unafaa. Waliokuona ufai wataona wewe ya kwamba unafaa. Zidi kumwamini Bwana, zidi kusogea Mungu, usikate tamaa, usifike mahali uchoke na Mungu. Bwana anajua kwamba wewe unastahili. So long as ulisema ya kwamba Kristo ni Bwana Mwokozi wangu, tukamkubali Yesu, zidi kusonga mbele, zidi kumwamini Bwana. Maybe Bwana anakuwewe ndio mtu ambaye Bwana anataka ukaweze kukomboa boma lenu. Sasa wewe ukiwachilia ama ukiwacha utakuwaje? Na wewe ndio Mungu ambaye Bwana anakutegemea uweze kukomboa boma lenu, boma lenu likaweze kuimarika. Bwana anajua kwamba huyu akiwa boma litakuwa sawa, ndoa itasimama, lakini ya kwamba wewe umefika mahali ukakata tamaa, ukasema mimi sioni ambayo ninasema kwamba nitajivunia. Elewa, Bwana anakutumainia wewe, Bwana anakungojea wewe, anaona ya kwamba wewe ndio mtu ambaye unafaa, wewe ndiye mtu utakayeleta heshima kwa boma lenu. Maybe katika boma ni wewe peke yako ambao umeokoka, ndugu zako hawajaokoka ama wazazi hawajaokoka. Bwana anakutegemea wewe, zidi kumwamini, zidi kumtegemea, maana Yesu amekupatia kwa uwezo wa kufanyika kuwa mwana. Zidi kusonga na kumwamini Bwana, zidi kutegemea Yesu Kristo, maana Yesu Kristo anasema yeye ndiye njia, kweli na tena uzima. Mtu aje kwa Baba pasipo mimi. Yesu ndiye njia, tumfate Yesu ambaye ndiye njia. Anasema nilipokuja kwao hawakunipokea, walinikataa. Wakati mataifa yanakataa Yesu, wewe zidi kumkubali, maana umefanyika kuwa mwana wa Mungu na hutamwacha. Nikakwambia pale mwanzo, mtoto ataenda kuomba mzazi wake shamba, maana anatambua huyu ni mzazi. Hautaenda kuomba mahali shamba kama hapo mahali si kwenu, utaenda mahali kwenu ndipo ukaweze kuomba shamba mahali. Utaambia wazazi wangu, nipatie shamba ambalo ni langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaenda mahali penye si kwenu. Mimi siwezi toka usa niende kule Mombasa, niambie mzazi wa Mombasa nipatie shamba. Hapana, nitaenda kule Western niambie mzee, nataka unikawie mali yangu iliyo urithi wangu, nipatie mahali pa kujenga, maana huyo ndio baba. Hautaenda kwa Yesu, hautaenda kwa Yesu kama wewe si wake na utake vitu vya Yesu, hautapata, maana wewe si wake. Lazima ukubalike, ufanyike kuwa wake ndio upate vitu vilivyo vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hujakubalika, kama wewe hujakubali Yesu, maana anasema alipokuja kwake walio wake wakumpokea, walimkataa, wakapata njia zao, njia isiyofaa, lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa mwana.
Kubali Yesu siku ya leo. Inawezekana maybe changamoto ilikutoa kwa Mungu ukakataa Yesu. Siku ya leo kabidhi Yesu moyo wako, mkubali, naye atakufanya kuwa mwana wa Mungu, atakukubalisha mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakataa Mungu, elewa wewe si wake, anakuhesabia wewe ni mwana wa mataifa. Ndio Yesu anasema ya kwamba nilipokuja Baba, wale ulionipatia nimewaleta, walionikubali nimewaleta, isipokuwa yule mwana wa Ibilisi. Maana huyu hakumkubali Yesu, alikataa Yesu. Sasa hakuwa mwana wa Mungu, anahesabia kuwa mwana wa Ibilisi, maana alikataa kukubali jina la mwana pekee wa Mungu, alikataa kumkubali Yesu. Lakini waliomkubali Yesu anasema nimewaleta ndio hawa watoto wako walionikubali, ndio hawa nimewaleta. Bwana na Yesu anawaheshimisha mbele za Mungu Baba, anawapatia heshima, anasema walio ulionipa ndio hawa nimewaleta. So ukubalike kwanza wewe mwana wa Mungu, Yesu akuheshimishe mbele za Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu alikuheshimisha. Elewa, kuna mwanamke mmoja aliyekuwa kahaba. Alipokuwa amevumaniwa, watu walimsema vibaya, wazee wa makoti zao wakakuja wamejiandaa, wamembeba, wanamleta kwa Yesu. Wanajua kwamba leo kitaumana, leo kutakuwa kubaya leo, maana katika desturi ya Mungu, katika sheria ya Musa inasema mwanamke kama huyu hupigwa mawe na aweze kufanya nini? Hawezi kuuawa. Lakini habari za Yesu hazikuwa hivyo, maneno ya Yesu haikuwa hivyo. Yesu alikuja kuleta amani, wala si kutenganisha. Yesu anaangalia anasema, kama kuna yule hakutenda dhambi, hayo wa kwanza kupiga mawe. Mwanamke aliposimama, Yesu akainama. Alipoinuka akaona wale waliokuwa wanamuita yule mwanamke hawakuwepo pale, maana walijiangalia wakasema, kumbe sisi tulikuwa watenda dhambi. Mwanadamu ama mwanamke hatendi dhambi akiwa peke yake, lazima kuna mtu kando yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akampatia huyu mwanamke heshima, anamwambia wapi washtaki wako waliokuwa wanakushtaki wako wapi? Hakuna, wametoweka wote. Yesu akampatia heshima mwanamke, akamwambia nenda zako kwa amani, umesamehewa. Maana wakati amekusamehe mambo yako inakuwa sawa na unakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waliodharau mwanamke wasema leo atauawa, leo hataishi leo. Mwanamke aliishi, tunamtaja katika Biblia mpaka siku ya leo, na wale waliokuwa pale hawasikiki, lakini mwanamke aliyekuwa mchafu, waliyekuwa wameona kwamba hafai, machoni pa Bwana alifaa. Yesu akamsamehe dhambi zake na akawa mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaye kuona leo wewe hufai, ipo siku wataona wewe unafaa. Wanaye kuona kwamba wewe huwezi, ipo siku ya kwamba utaweza. Wanaye kuona kwamba wewe ustahili, zidi kukaa miguuni pa Yesu, zidi kumkaa miguuni pa Baba, maana atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika maisha haya, mimi huwa nasema yule mtu yoyote unayemuona mpatie heshima. Patia yule mtu yote unayemuona heshima, maana haujui atakaye kubariki kesho ni nani, haujui atakaye kuinua kesho ni nani. Lakini kuna watu wanakuwa wamebeba watu wengine, lakini elewa, wakati umebeba ama wakati umechukia mwenzako, hata wewe baraka zako zinazidi kushuka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu anataka tuweze kwenda juu. Ningependa Brother Justus kuja tu hapa dakika moja, dakika moja tu, maana Mungu anataka watu tuweze kufanya nini? Kuinuana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuja tu. Mungu anataka watu fanya nini? Nishike tu mkono hii. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunapanda sisi sote, si ndio? Kwa sababu sina kikwazo na nani? Na Brother Justus, si ndio? Sasa tumeinuka sisi sote tumepanda juu.
Sasa mimi tunainuana, nataka Justus, nataka tuinuke, lakini kuna kitu nafanya. Songa hapa. Huyu Justus amenikalia, nafanya nini? Nafanya nini? Nafanya nini? Na mimi naenda wapi? Na mimi naenda kwa sababu before afike chini, hata mimi niko wapi? Inafaa tuweze kuangalia. Tunaposema tuinuane, tunainua kutoka juu tukie. Na wakati nasema nafinyilia huyu, akiinama hata mimi nafanya nini? Sote tunakuwa chini. Bwana ni mwaminifu. Mimi wanasema ukitaka vizuri, moyo wako kama moyo wa kuachilia. Kuwa na moyo wa kuachilia. Kama ni kuinuka, wacha tuinuke pamoja.
Yes.
Wakati mtu ameinuka, tuseme for example, kuna watu kule ushago, unapata kuna nyanya fulani, maana yeye aliingiwa na roho fulani ya uchawi. Kuna mtoto katika ile familia, mtoto wa familia nyingine alienda na akafaulu. Alipofaulu, mchawi akasema huyu mtoto hataendelea. Akafinyilia mtoto, akakaa, akaweka mtoto chini, hata masomo haikuwa sawa. Alikuwa na kazi nzuri, kazi yake ikaisha. Wakati kazi iliisha, naye yule mchawi hapo na mtoto kijana au mtoto msichana anataka pia aweze kutoka aende level nyingine. Kama huyu mtoto angesoma vizuri, ile kazi ambayo alikuwa akifanya, kama angeenda kufanya, angeshika mtoto wa yule mama na ampeleke kazini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alimkalia, huyu mwana anabaki kuwa chini, hata familia inakuwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Makusudi ya Mungu, Bwana anataka watu waweze kuinuana katika huduma, tuweze kuinuana katika maombi, inua mwenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mtu anaombea mwingine mabaya, hiyo si mapenzi ya Bwana. Wakati unaomba mabaya, hata wewe yako inashuka chini, mwingine wote mnakaa mnashuka, lakini wakati unaombea mwingine mazuri, hata wewe utainuka. Kama hautaimbia mwingine mazuri, hakuna siku hata utapanda mata wakati wanena mabaya, hata yeye, hata wewe lazima uiname chini, uiname chini, ukimfuata utakuwa pale tu. Lakini makusudi ya Bwana, umekombolewa na Yesu. Bwana anatarajia kwamba uwe mtu mwema, zidi kukaribia kumngojea Bwana, kukaa miguuni pa Yesu. Unakaa kama Mariamu. Mariamu na Martha walikuwa ni watu wako pamoja, wote walikuwa watu wanatumikia Yesu. Mariamu alikuwa ni mtu ambaye amekaa miguuni pa Yesu, lakini Martha alikuwa ni mtu ambaye anapikia Yesu chakula, anaangalia Yesu chakula. Lakini Yesu anamuheshimisha Martha, anamdharau, na anamuheshimisha Mariamu, anamdunisha Martha. Lakini Martha alikuwa ni mtu wa kushughulikia mambo ya nini? Ya tumbo. Lakini Mariamu alikuwa ni mtu amekaa anasikiliza Yesu. Tuwe watu wa kusikiliza nani? Yesu Kristo. Tukae miguuni pa Yesu. Na ningependa kusema tena, ukiinua mwingine hata wewe utainuliwa, ukishusha mwingine hata wewe utashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unainua mtu hata wewe utainua, lakini wakati unashusha mtu chini hata wewe unashuka, maana hakuna siku utaenda pale juu, utazidi kukaa chini, utazidi kusema Mungu hayupo. Mimi wanasema sitahubiri Mungu ambaye hataonekana. Naomba Mungu Baba aonekane, hata kama leo hajamuona, nazidi kumwomba Bwana aweze kuonekana katika maisha yangu na katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako.